Yes bana, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa G Media TZ, karibu sana katika habari na matukio ambayo tumekuwa tukikusogezea katika chaneli yetu, na siku ya leo ikiwa ni Septemba 16 mwaka 2021, tumepokea taarifa kutoka mahakamani ambako Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia ukurasa wao mama wa Twitter ndio ambao wameweza kutupa mfululizo wa taarifa hizi ambazo tunakusogezea kutoka mahakamani, kwani toka Freeman Aikaeli Mbowe amekamatwa na kufikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza, Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamekuwa wakitoa updates kupitia mitandao ya kijamii, na leo Septemba 16 mwaka 2021 Mahakama Kuu ya Division ya Hujumu Uchumi na Rushwa imetoa taarifa kuwa watakaoingia leo katika kesi namba 16 ya mwaka 2021 inayomkabili Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake watatu ni mawakili 20, wanahabari 10 pamoja na ndugu watano, viongozi watano pamoja na usalama watano ndio ambao wataruhusiwa kuingia kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo. Lakini pia mahakama imetoa zuio la kuingia na simu. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa katika ukurasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kikubwa ambacho nimejaribu kukifuatilia ni kwamba walioko mahakamani kama John Mnyika pamoja na Tundu Antipas Lissu pia wametoa taarifa gani, kwani kupitia mtandao mama wa Twitter wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kama ambavyo unaona video hizo ni video ambazo zimetoka moja kwa moja kutoka mahakamani siku ya leo, na taarifa ambayo ametoa John Mnyika ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameweza kutoa taarifa kwamba kiongozi wa jopo la mawakili la mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake amekwenda kuzungumza na uongozi wa mahakama na wanasema hawako tayari kuona kesi ambayo ikiendeshwa gizani na hawako tayari kuona jeshi la polisi kuteka haki za familia na umma wa Tanzania kufuatilia uovu unaoendeshwa na polisi. Hiyo ni kwa mujibu wa John Mnyika ambaye siku ya leo ametoa taarifa kutoka mahakamani. Lakini aidha Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameweza kuposti ujumbe ya kwamba mahakama inaendesha kesi gizani, sio mahakama huru, mahakama inayoingiliwa na mapolisi kuhusu nani aingie na nani asiingie mahakamani. Tu kusikiliza kesi ni mahakama mateka. Tutakutana shortly na kutoa msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusu hili. Hatutokubali kesi hii kuendeshwa mafichoni, ni kwa mujibu wa Tundu Antipas Lissu katika taarifa ambayo ameitoa. Bana, kama ambavyo unatazama mwanzo mpaka mwisho, ni sehemu ya video kutoka mahakamani siku ya leo ambako kesi ya Freeman Aikaeli Mbowe inaendelea, na kama unaofahamu siku ya jana ni kwamba Ramadhani Kingai alipanda mahakamani na kutoa ushahidi, na siku ya leo swala la kusikilizwa kwa mashahidi ndilo ambalo linapaswa kuendelea, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea taarifa mbalimbali. Na katika video hii kama ambavyo unaona, wakili wa Mbowe ambaye anafahamika kama Peter Kibatala naye pia alikuwa ni sehemu ya watu waliokuwa wakipambana na polisi ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaingia ndani kusikiliza kesi ya Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo kama mahakama walivyotoa mwongozo ni kwamba itasikilizwa kwa siku mfululizo. Bana, sijui kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na swala hili. Mimi nimekupa tu updates kutoka mahakamani, na nachokuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya na matukio pindi tunapokusogezea katika chaneli yetu, na pindi anapotufikia mezani tutakuhabarisha kama ambavyo inapaswa kukuhabarisha. Ama out.
Vicha huyo.
Hamna tena kiongozi kuingia.
Bana, nini
Ndio kama wanafunzi wa shule.
Umeniona? Haya mambo mnaibisha nchi jamani. Big time.
Naibu Kibatala huyu hapa. Mheshimiwa Naibu.
Na ndugu, kwa nini anabaguliwa? Kwa nini tuko mpaka na familia tuko hapa.
Ndugu.
Tuwe watu wapange mawakili wetu na hizo mbinu mnatumia mnatuchelewesha. Tushawaambia tunapoongea na mawakili. Unapoambia watu wengine kuingia kuchelewesha sisi. Hizo ni mbinu zenu mnatumia kwenye kesi hii. Yaani nyinyi ni wanufaika kwenye kesi hii, mnatumia mbinu zenu kuharibu kesi. Kitu ambacho watu wakubali tumwambia humo ndani jaji.
Picha huyo.
Hamna tena.